Mila yetu ni kwamba viongozi wa dini tuna wajibu wa kuwaelekeza waumini wetu juu ya swala zima la amani, lakini vile vile wachague viongozi ambao wanaona ni bora kwa wao. Hilo ndio lilikuwa la msingi zaidi. Lakini ambalo ni kubwa tuliombwa tusijiingize nalo ni kuonyesha sisi ni sehemu ya kupiga kampeni kwa ajili ya mgombea fulani, jambo ambalo linaweza likaleta mgawanyiko kwa waumini, hatimaye panaweza pakatokea hata uchafuzi au uvunjifu wa amani katika taasisi zetu za dini, katika misikiti yetu na baadhi ya maeneo mengine ya dini, jambo ambalo litakuwa ni hatari ya kitaifa moja kwa moja. Ndio maana kuna baadhi ya nchi mbalimbali wa viongozi wa dini walijionyesha wazi kabisa wakiwa katika msimamo fulani, lakini na kuchagiza hasa hasa masuala ya chuki, kupandikiza chuki na yakatokea mauaji sehemu kubwa tu. Sasa sisi kwetu hilo jambo hatupendi litokee. Ni vyema viongozi wa dini, hata kama una mapenzi na chama chako, lakini kwa kuwa unawaongoza watu wengi, ni vyema ukaficha hayo mapenzi yako, sababu wale unaoongoza kuna wengine ni wafuasi wa chama A, wengine wafuasi wa chama B. Sasa wewe utakuwa umewagawa vibaya sana. Kwa kimsingi ubaki na msimamo wako binafsi, wewe ni kuhamasisha tu kama wameshajiandikisha waende wakapige kura kwa kumchagua kiongozi ambaye wao wanaona anafaa. Almuhimu kila mtu anafahamu kabisa nani ambaye anafaa, nani ambaye anaweza akatusaidia. Si swala la kumuelekeza mtu fulani fulani fulani. Hili litatuingiza katika mahala ambapo kama vile tunawashinikiza au tunawalazimisha waumini wetu kuingia katika mambo hayo ya kumchagua mtu ambaye huenda ikafasirika ni mapenzi ya sisi viongozi, kumbe ni mapenzi ya wao wenyewe, waumini wenyewe. Hilo ndio kubwa ambalo ni vyema likafahamika.